السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapendwa Waislamu, tuko tarehe 1 leo ya mwezi wa Shaaban, bado siku 29 au siku 28 kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni kuonesha ya kwamba masiku ya mwanadamu yanakwenda mbio. Masiku machache nyuma tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo baada ya masiku machache twaingia tena katika mwezi wa Ramadhani. Basi mwanadamu afaa apate mazingatio namna umri wake unavokatika, afikirie ni jinsi gani ataweza kuimarisha akhira yake anakoelekea. Asiifikirie dunia kwa sababu ni mahali pa kupita, lakini afikirie akhira anakoelekea ndiyo mahali pa utulivu, ikiwa amejiandalia utulivu huo ndani ya dunia yake. Au akhira yake iwe ni mahali pa dhiki, waliyadhu billah, lakini dhiki hizo atazipata mwanadamu zikiwa ameziandaa alipokuwa katika kawanda la dunia hili. Tarehe 1 leo ya mwezi wa Shaaban, kabla sijazungumza chochote ambacho kwamba chafungamana na yale mazungumzo niliyoyaandaa kwa ajili ya leo, kila mmoja kati yetu ana mama, ana dada, ana shangazi, ana binti yake. Mabinti hawa na mama zetu hao na mashangazi zetu na wake zetu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kwamba mwanamke huwa ni mpungufu katika ibada, manake hawezi akafanya ibada mwezi mzima kikamilifu. Lazima kuna masiku ambayo kwamba ataweza kupumzika, kutoswali hatoweza, Hatoweza kuswali, hatoweza kufunga kwa sababu ya dharura ambazo kwamba atakuwa zimempata katika hali zake za kimwili. Basi Ramadhani imepita na uwezekano upo ya kwamba kuna masiku kadhaa ambazo kwamba labda masiku yale mabinti zetu, mama zetu, mashangazi zetu hawakuweza kutekeleza ibada ya funga katika mwezi huo, ima siku 3, siku 5 au siku 7, au kulingana na siku ambazo kwamba yule mwanamke yuingia katika ada zake. Basi wakumbusheni kwamba zilizobakia ni siku chache sana kuweza kulipa masiku ambayo kwamba waliweza kuyala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ikipita Ramadhani nyingine hukumu zake zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo hili nimependa nilikumbushe, tuwakumbushe ambao kwamba tuko nao ndani ya majumba yetu kwamba waweze kutekeleza kulipa zile funga ambazo kwamba walikuwa wameziacha kwa dharura ambazo kwamba zilikuwa zimewapata katika maisha yao. Aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuambia, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika si jambo lengine, waumini wote ni ndugu. Waumini wote ni ndugu. Basi Qur'ani yatuambia fa aslihu baina akhawaykum, tengezeni kati ya undugu wenu, wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili muweze kurehemewa na kusikitikiwa. Waumini sote kwa jumla, kutoka wa mwanzo mpaka wa mwisho, Qur'ani yatuambia ni ndugu. Undugu wa iman una nguvu sana hata kuliko undugu wa damu. Ndugu yako wa damu lakini anapokuwa si Muislamu hawezi kukurithi. Babako alokuzaa lakini akawa si Muislamu hatoweza kukurithi, wala wewe hutoweza kumrithi yeye, sababu hadithi zishatwambia kwamba Muislamu hamrithi asiyokuwa Muislamu, wala asiyekuwa Muislamu hamrithi Muislamu, kuonesha kwamba undugu wa Uislamu, ndugu zangu, ni undugu mkubwa na mtukufu sana, ambao ndio ambao kwamba utatutukuza na kutupa heshima kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika Waislamu wote ni ndugu, basi tengezeni kati ya undugu wenu, wattaqullaha, na katika hilo mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kusikitikiwa na kurehemewa. Undugu, ndugu zangu, kuna mengi ya kutengeza, yani kwa mambo mengi ambayo kwamba yakitendeka na kufanyika mambo hayo, undugu utaimarika na kushamiri. Na kuna mengi ambayo kwamba yakiachika mambo hayo kutofanyika kwake, pia kwatengeneza undugu na kwashamirisha undugu. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tukiyaacha sisi Waislamu tutatengeneza undugu wetu ni kuata kuudhiana. Tusiudhianeni. Na hapa ndipo ndipo kwamba ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze kwa muda huu mchache kwamba tuhimizane Jumaa ya leo na tupeaneni nguvu ya kwamba mtu ajibidiishe kiasi anavyoweza, ajiepushe na jambo la kumuudhi ndugu yake Muislamu, sababu Uislamu umetukataza sisi kuudhiana. Uislamu haututaki sisi iwe kila siku twatiana huzuni katika nyoyo zetu, bali Uislamu watutaka sisi iwe Muislamu ni sababu ya mwingine kupata furaha, Muislamu awe ni sababu ya ndugu yake Muislamu kuondoa katika dhiki. Uislamu haumuombi wala haumtaki Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake, bali Uislamu umepinga vikali sana Waislamu kuudhiana wao kwa wao. Hadithi ikipokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wardah, Hadithi yasema ya kwamba Abi Musa asema, qulna ya Rasul Allah, tulisema tukamwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul islami afdalu, Uislamu gani ni mbora? Uislamu uliokuwa ni mbora ni mgani Mtume? Tueleze Uislamu gani ni bora? Qala, Mtume akasema, Uislamu uliokuwa bora au Muislamu aliokuwa ni mzuri na mtukufu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni Muislamu yoyote ambaye kwamba Waislamu wengine wameipata amani kupitia mdomo wake na kupitia na mkono wake, kupitia ulimi wake na kupitia na mkono wake. Muislamu yoyote ambaye kwamba Waislamu wenzake wameipata amani kupitia ulimi wake, maanake kupitia mazungumzo yake Waislamu wakaipata amani, au kupitia mkono wake Waislamu wakaipata amani, basi huyo ndiyo ana Uislamu bora kuliko wote ambao kwamba hawatojipamba na sifa kama hiyo. Kinyume chake ni kwamba endapo ulimi wako wewe utakuwa ni wenye kuwakosesha wenzako amani, endapo mkono wako utakuwa ni wenye kuwakosesha Waislamu wenzako amani, basi wewe si Muislamu bora, huna ubora mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mkono wako umeutumia kuudhi wengine, ulimi wako umeutumia kuwaudhi wengine. Kwa kitendo kama hicho cha kutodhibiti ulimi wako na kutodhibiti mkono wako katika kuwaudhi Waislamu wenzako, wewe waondoa katika ubora. Ili uwe mbora katika Uislamu wako, basi ni utumie ulimi wako wengine kuipata amani na utumie mkono wako wengine kuipata amani. Qur'ani yatuambia ya kwamba walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kike na waumini wa kiume, bighairi maktasabu, kwa jambo ambalo kwamba hawajalifanya. Yani wewe ukamuudhi mtu na jambo ambalo kwamba hajalifanya, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wamebeba dhulma na madhambi mengi makubwa. Madhambi ya wazi wameyabeba na dhulma ya wazi wameifanya, kwa sababu wamewaudhi Waislamu wenzao kwa mambo ambayo kwamba hata hawajayafanya. Uislamu manake hautaki Waislamu kuudhiana. Qur'ani yamuahidi kila mwenye kumuudhi ndugu yake Muislamu kwamba huyu amebeba dhulma na amejibebesha madhambi makubwa sana yaliyokuwa ya wazi, ambayo kwa madhambi hayo yatampelekea katika adhabu kali. Ni kwamba Waislamu tusiwe na sifa ya kuudhiana, tuwe na sifa ya kufurahishana. Kuwa na sifa ya kumfurahisha ndugu yako Muislamu. Jaribu uwe wewe ni sababu ya Waislamu wenzako kuipata furaha kupitia wewe. Jaribu unavyoweza, lakini mahali pakiingia dhiki, uwe wewe ni sababu ya hiyo dhiki kuondoka, bali usiwe wewe ndiyo sababu ya mahali palipotulia, mahali palipokuwa pana kheri, mahali palipokuwa pana amani, wewe ukaenda ukawa ndiyo sababu ya hiyo amani hapo kuondoka, wewe ukawa ni sababu ya hiyo kheri kukosekana, wewe ukawa ni sababu ya mazuri yaliyokuweko mahali, mazuri yale yakatoweka kupatikaniwa wewe. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba Waislamu wengine wamesalimika kupitia ulimi wake na kupitia mkono wake. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utaona Mtume katika mafundisho aliyotupa na malezi ambayo kwamba yotulea nayo katika Uislamu, akiipokea hadithi Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wardah, qala, asema qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, la tahasadu, musihusudiane. Manake unapomhusudu ndugu yako Muislamu ushamuudhi, na ili usimuudhi usimhusudu. Ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempa yeye, wewe hakukupa yeye, ndiyo yojua hikma ya kukosesha na kumpa mwenzako, usimhusudu. Ndo Alimamu Shafi'i wakasema, Qul liman bata li hasidan atadri ala man asata al-adab, sema kwa yule ambaye kwamba amekesha usiku kucha kunihusudu, wajua nani umemkosea adabu kwa kumhusudu mwenzako? Asata ala Allahi fi san'ihi, umemkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeza kwake, katika kugawanya kwake, umemkosea adabu Mwenyezi Mungu. Liannaka lam tarda lima wahab, wewe hujaridhia namna Mwenyezi Mungu alivyopeana, amempa yule akakunyima, hukuridhia. Kwa hiyo kwa kuwa hukuridhia namna Mwenyezi Mungu alivyogawanya katika ugavi wake, umemkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala. La tahasadu, musihusudiane. Uislamu haututaki sisi Waislamu tuwe ni wenye sifa ya hasad. Simhusudu ndugu yako Muislamu, bali muombee kheri, kwa sababu kila unapomuombea kheri mwenzako na wewe kheri ile itakurejelea. Lakini unapomuombea shari mwenzako, yawezekana shari ile yeye isimpate ikakupata wewe ambaye kwamba umemuombea mwenzako. La tahasadu, Mtume atuambia msihusudiane. Wala tabaghadhu, wala msikasirikiane. Msikasirikiane. Hadithi yatuambia la taghdhab, msikasirike. Kwa nini ukasirike? Kwa nini upandishe hasira zako? Kwa nini uudhike? Uislamu wasema wala tabaghadhu, msikasirikiane. Wala tadabaru, msipeane migongo, msikimbiane. Wala yabi' ba'dhukum ala bai'i ba'dhin, wala katika kuuza mmoja asiuze bei ya mwenzake. Usifuatilie duka la mwenzako lauza kilo ya sukari shilingi 100, kwa kumharibia wewe ukasema acha mimi niuze shilingi 80 ili watu waje kwangu. Yeye ameweka 100, wewe ukaweka 95 ili tu kuonekane kuna tofauti. Umharibie biashara yake yule, watu waje kwangu kununua. Niko radhi niende hasara, lakini yule mwenzangu naye pia asipate wateja. Haifai, Uislamu umetukataza hilo. Wakunu ibadallahi ikhwana, muwe waja wa Mwenyezi Mungu mukiwa ni ndugu nyote. Almuslimu akhul muslim. Kisha Mtume akasema Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu, kwanza kabisa hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, hamtezi shere, hamkimbii, hamuwati peke yake, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Kisha akasema attaqwa hahuna, taqwa iko hapa, wa ashara ila sadrihi, akaashiria kwenye kifua chake. Kisha akasema kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ana utukufu. Utukufu gani? Damuhu wa maluhu wa irduhu, damu yake, mali yake na heshima yake ni tukufu. Kila muislamu kwa mwingine, vitu vitatu amtungie mwenzake. Mtungie mwenzako damu yake, mtungie mwenzako mali yake, mtungie mwenzako heshima yake. Haya yote tukiyafanya ni kwamba tusiweze kuudhiana sisi Waislamu, kwa sababu Uislamu haututaki tuwe na sifa ya kukerana na kuingiziana huzni katika vifua vyetu. Ndiyo hadithi ikasema la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hawi na imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka mmoja wenu afikie mahali awe atampendelea mwenzake Muislamu yale anayoyapendelea yeye katika nafsi yake. Yani ikifikia mahali wewe imani yako imekufikisha kwamba kile unachokipenda wewe ndicho unachompendelea mwenzako, basi wewe umefikia katika daraja kubwa sana ya imani. Lakini ukifikia mahali ikawa wewe zile kheri wazitaka zije upande wako, kwa upande wa mwenzako hutaki kheri hizo zimuendee, imani yako bado dhaifu. La yu'minu ahadukum, hawi na iman, manake haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile anachokipenda yeye katika nafsi yake. Ndio tuambiwa siku moja mfalme aliwaalika marafiki wawili. Kumbe marafiki wale walikuwa si marafiki wa ukweli, mmoja alikuwa na hasad na mwenzake. Walipoitwa kwenye meza na mfalme wakaambiwa, nyinyi hapa tuna zawadi ya kuwapa nyinyi marafiki, lakini zawadi yenyewe, wa kwanza akichagua kitu, wa pili hatotagua, atapewa kile alichotagua mwenzake mara mbili.
Yoyote kati yenu ana nafasi ya kuchagua, lakini wa pili hatotagua. Yule wa kwanza akisema mimi mfalme nijengee nyumba, basi yule mwenzake wa pili atajengewa nyumba mbili. Yule wa kwanza akisema mimi mfalme naomba unitafutie kiwanda, basi mwenzake atapewa viwanda mara mbili ya mwenzake wa kwanza. Mimi mfalme nataka kitu fulani, kile atakachokitagua wa kwanza, wa pili atapewa mara mbili yake. Nendeni mkakae mufikirie, kisha muje baada ya muda fulani. Wakapewa dakika za kuhesabu kwamba wakakae wajadiliane, kisha waje, mmoja aseme, mwingine apewe mara mbili alichosema mwenzake. Basi walikwenda wakakaa, wakafikiria, wakawaza, wakawazua. Mmoja alikwenda haraka kwa mfalme, mfalme, mimi nimekuja bwana. Ehe, wasemaje? Mimi sitaki zawadi wala sitaki kitu gani, mimi nitoe jicho moja, jicho langu moja litoe. Manake fikra zake ni kwamba mwenzake atatolewa macho yote mawili, atakuwa ni kipofu. Sasa hakufikiria kwamba labda pengine niwe na mashamba, niwe na senti, niwe na mali. La, mimi nikishapewa mali yeye atapata mara mbili, mimi nikipewa nyumba yeye nyumba mbili, mimi nikipewa kitu fulani yeye mara mbili yake. Basi bora nikose jicho moja, lakini mwenzangu yeye atakuwa ni kipofu kikamilifu. Na leo ndipo kwamba Waislamu tumefikia sisi, kila mmoja hutaka yeye awe mazuri ya kwa upande wake, yasiyo kwa upande wa mwenzake. Mtoto clever awe ni mtoto wangu mwenye kushika masomo, lakini mtoto wa mwenzangu sitaki kusikia kwamba yashika masomo. Mke mzuri awe ni mke wangu tu, mwingine asipate mke mzuri kama mimi nilivyopata mke mzuri. Shamba zuri lenye kutoa mazao liwe ni shamba langu tu, mwingine asipate shamba lenye kutoa mazao. Kila kizuri Muislamu ataka kiwe upande wake yeye, kisio upande wa mwenzake. Na huu sio Uislamu. La yu'minu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka apendelee kwa mwenzake Muislamu kile ambacho kwamba yukipendelea yeye katika nafsi yake. Ndio Ibnu Abbas alipokuwa amekaa siku moja mahali, akaja bwana akamtusi, akamwambia atasubuni wa fiya thalathu khisalin, wanitukana mimi wakati nina mambo matatu. Akamwambia inni la asma'u akhbara ghaithin, mimi husikia habari za mvua, halat biqaumin, mvua hiyo imeshukia watu, walaisa li fiha, mimi katika shamba hilo au kwenye ardhi hiyo iliyoteremkiwa na mvua huko sina minsaima, sina mnyama yoyote. Lakini fa afrahu bidhalik, mi hufurahia kusikia kwamba wenzangu wampata mvua huko, hufurahi hilo. Inni la asma'u akhbara hakimin yahkumu bil adl, mimi husikia habari za hakimu yuhukumu kwa uadilifu tu mahali mbali. Pia hilo likanifurahisha kwamba kuna ndugu yangu Muislamu huko yuhukumu kwa uadilifu. Basi ifikie mahali isiwe kuudhika kwako wewe ni kuona wenzako Waislamu wanaendelea kimaisha, bali usimuudhi Muislamu mwenzako kumwona kwamba ameendelea ukaanza kumtia udhiko kwamba hujafurahia na maendeleo aliyokuwa nayo. La yu'minu ahadukum, ndugu zangu, hawi na imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka atakapompendelea ndugu yake Muislamu kile ambacho kwamba yukipendelea yeye katika nafsi yake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yusema, alikaa akawaambia masahaba, iyyakum waljulusa fi turuqat, iyyakum waljulusa bituruqat, na watahadharisheni na kukaa mabarabarani. Sikae mabarabarani, kwenye vibaraza pana barabara ya pita, ikawa kazi yenu ni kukaa hapo, kukaa njiani. Na watahadharisheni kukaa na vibarazani, mabarabarani kukaa, na watahadharisheni. Masahaba wakamwambia, ma lana buddu min majalisina natahaddathu fiha, hatuna budi, lazima tukae, maanake hatuna sehemu nyingine, ndo mabarizi yetu, ndo sehemu zetu za kukaa hizo. Tukae sehemu kuna njia watu wapita, ndio hapo hapo pa kukaa, hatuna kwengine. Hawa ni masahaba waambia Mtume. Mtume akawaambia, idha abaitum illa aljulus, ikiwa hamutaki isipokuwa mtaka mukae katika njia za watu kupita, fa'atu tariqa haqqahu, basi zipeni njia haki zake. Qalu wama haqquhu, masahaba wakauliza ni zipi haki za njia? Ikiwa tumekaa njiani Basi njia ina haki gani? Qala, Mtume akasema njia, haki ya kwanza ya njia ghadhul basar, kwanza kuinamisha macho. Isiwe mmekaa njiani barabarani, lengo lenu ni kutia nuru macho, kumbe mwatia upofu macho. Vijana wanayo hii, twende katie nuru macho, kukaa barabarani kuangalia wanawake wanaopita hawakuvaa vizuri. Ghadhul basar, haki ya kwanza ya njia ni kuinamisha macho. Maana kinachopita usichofaa kuangalia, inamisha jicho kipite, usiangalie. Hii ndiyo haki ya kwanza. Kisha jambo la pili akasema Mtume katika haki za njia, wakaful adha, na kuzuia kuudhi wanaopita. Asiwe mtu amepita, baada ya kupita tu akawa yeye ndiyo gumzo lenu. Umeona alivyovaa, umemuona anavyotembea, umemuona. Ikawa alipopita yeye sasa gumzo lenu lote ikawa ni yule aliyepita, na akipita mwingine pia akawa ndiyo gumzo lenu. Kaful adha, mwataka kukaa barazani muangalie njiani, basi zuieni kuudhi wanaopita katika njia hizo. Waraddu salam, kisha muweze kuregesha salamu mnaposalimiwa. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, na mukatazane maovu muamrishane mema mukiwa katika barabara hizo ambazo kama mmekaa. Utaona miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja kwamba ni katika haki za njia, kaful adha, kuzuia maudhi. Usiudhi Waislamu wenzako umekaa barabarani ikawa kipita ikawa wawasema vibaya. Amepita amewasalimia, asema asingetusalimia labda na madeni. Amepita hakuwasalimia, asema hakusalimia sababu ni mjeuri. Yani akawa yeye ndiyo gumzo lenu baada ya kupita katika njia. Kaful adha, zuieni maudhi ya wale wanaopita katika njia wakati nyinyi mmekaa katika njia kama hizo. Katika miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza kwamba tusifikie kwenye kuudhiana siku ya swala ya Ijumaa. Kama leo kuna watu wana tabia ya kuchelewa kwenye swala ya Juma, msikiti umejaa, si kama wetu misikiti ambayo kwamba umejaa mpaka nje, lakini mtu pamoja na kwamba amechelewa, lakini yeye atakaendea kake kule mbele kule. Sasa ikawa yatakhatta riqaba nnas, avunja vunja shingo za watu, akulemeza hivi, mara mshike mtu amsukume huku ili apite akakae mbele. Qala, Mtume asema liman yatakhatta riqaba nnas, kwa ule mwenye kuvunda shingo za watu, kuzinamisha ili apite akakae mbele. Yaumal jumuati, siku ya Jumaa, ijlis, alimwambia kaa, faqad adhaita, ushaudhi wewe. Na Waislamu hawaudhiwi, hawa wanarauka wakakaa mbele. Wewe umechelewa, kaa nyuma. Ungetaka kuja mapema, ungekuja saa 5 ukapata nafasi ya mbele, lakini kwa kuwa umechelewa, kaa pale ambapo kwamba umejaliwa kukaa, sio uvunje vunje shingo, uvunje vunje watu wakerekwe, mara umemkanyaga mtu kidole. Ijlis, Mtume anamwambia kaa, faqad adhaita, ushaudhi wewe. Na Mtume hataki Waislamu waudhiane, akamketisha bwana kwa sababu yuko yuwakera watu ndani ya msikiti. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ataka sisi tujiepushe na sifa ya kuudhiana, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema idha kuntum thalatha, idha kuntum thalatha, munapokuwa watu watatu, fala yatanaja thnani duna sahibihima, munapokuwa watu watatu musinong'one wawili bila ya mwingine kutambua mnachokizungumza. Fa inna dhalika yuhzinuhu, hicho cha muhuzunisha yeye, hicho cha kuwa nyinyi mzungumze yeye hasikii, yamhuzunisha. Na katika riwaya nyingine, fa inna dhalika yu'dhi almu'mina, hilo la muudhi mu'mini. Wallahu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyeshinda, yakrahu adha almu'min, yuatukia kuudhiwa mu'min. Mmekaa mahali watu watatu, watu wanne, watu watano, basi msikae kigurupu cha watu nusu, mko watano mkakaa watu wawili, mko watano mkakaa watu watatu, mkaanza kuzungumza kikwenu, huyu mwingine hasikii kinachozungumzwa. Tabia mbaya sana. Mmetembea wawili labda nkabila fulani, wawili nkabila fulani, basi haipendezi mzungumze hawa wawili wazungumze lugha yao na hawa pia lugha yao. Kumbe lugha ya hawa wasengenya hawa wawili na lugha ya hawa pia wasengenya hawa wawili, haifai. Zungumzeni lugha ambayo kwamba mtawasiliana nyote wanne, ikiwa ni Kiswahili, ikiwa ni Kiswahili safari yote. Lakini sio mfike mahali mkiona jambo atakulizungumza jambo lile mkaona huyu atashikamita, tuzungumze kikwetu.
Mkabadilisha lugha pale pale, mkazungumza Kikwenu dakika 10, mkaanza kucheka, maskini hajui, kumbe yuachekwa yeye. Mkamaliza lugha yenu kisha mkabadilisha Kiswahili. Vipi bana, twende zetu. Haifai. Uislamu yatuambia kwamba mkiwa watu watatu msinong'one wawili bila yule mwenzenu kutambua mazungumza nini, kwa sababu atahuzunika, atafikiria mazungumza kitu gani, mwampangia njama, mwanisengenya. Sasa hizo fikra za kwamba yeye yaudhika, Uislamu hautaki awe na fikra kama hizo ndugu yenu Muislamu. Zungumzeni lugha ambayo kwamba mwenzenu pia atafahamu, mwenzenu pia ataelewa, mwenzenu pia atakuwa atajihisi yuko na nyinyi katika ile safari ama kwenye kile kikao. Tabia mbaya sana ambayo imeenea leo. Mtakaa mahali watu 10, lakini pana watu wawili kabila moja hapo. Utakuta kila baada ya dakika 10, dakika 5 huzungumza kabila yao, kisha ukiingia kwenye kabila yenu mkazungumza. Na ukiona mna marafiki sampuli hiyo, wakianza kuzungumza lugha yao, ondoka uende zako. Kwa sababu lao wangetaka ushirikiane nao kwenye mazungumzo, wangezungumza kikabila ambao kwamba mngefahamiana nyote. Kwa kuwa wamezungumza lugha yao, kwamba usifahamu, ufai ukaa kwenye kikao, ondoka nda zako, usiudhike. Basi Mtume atuambia, idha kuntum thalatha, munapokuwa watu watatu, fala yatanaja thnani duna sahibihima, msinong'one wawili bila ya yule sahiba yenu kuelewa na kufahamu. Fa inna dhalika yu'dhi almu'min, hilo la muudhi mu'min. Wallahu azza wa jalla yakrahu adha almu'min, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka yuwachukia kuudhiwa mu'min. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda mimbar siku moja, faqal, akawaambia waliokuweko pale, ya ma'shara man aslama bilisanihi, enyi kongamano la watu ambao kwamba mmesilimu kwa ndimi zenu, walam yafdhil imanu ila qalbihi, na iman bado haijaingia katika nyoyo zenu. Yani Uislamu wenu uko katika ndimi, hauko ndani ya nyoyo. Enyi kongamano la wenye sifa kama hizo, la tu'dhul muslimina, musiwaudhi Waislamu. Nkana kwamba Mtume yotwambia mwenye sifa ya kuwaudhi wenzake Waislamu huwa imani hana katika moyo wake, imani yake iko katika ulimi, haiko ndani ya moyo. Lakini imani ingekuwa ndani ya moyo, asingekuwa tayari kumuudhi ndugu yake Muislamu. Ya ma'shara man aslama bilisanihi, enyi kongamano la waliosilimu kwa ndimi zao, walam yafdhil imanu ila qalbihi, na imani bado haijapita katika moyo wake. La tu'dhul muslimina, musiwaudhi ndugu zenu Waislamu. Wala tuayiruhum, msiwatie aibu. Msimtie ndugu yako Muislamu aibu. Waweza ukaenda mahali ukasikia ndugu yako yuwasifiwa, ukasema mwamsifu yule, hamumjui yule, ana hivi na hivi, ana kadha ana kadha, ukamharibia CV. Hutofaidika kusema nao machafu mbele zao, wala hutopata hasara ukinyamaza. Lakini tu kwa kuwa moyo wako hauhimili kusikia sifa za mwenzako Muislamu, unaposikia yosifika mahali ukaanza kumtia illa, msimuone vile ana kadha, msimuone vile ana hivi, msimuone vile ana kadha ana kadha. Basi msitiane aibu, Uislamu hautaki hili. Wala tattabi'u auratihim, wala musifuate aibu za watu. Fa innahu man yattabi' aurata akhihi, Mtume asema yoyote mwenye kufuata aibu za ndugu yake Muislamu, yattabi'i llahu aurata, Mwenyezi Mungu pia naye atafuatilia aibu zake. Waman yattabi'i llahu aurata, na yoyote ambaye kwamba atafuatwa na Mwenyezi Mungu aibu zake, yafdhahuhu, Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Iko siku atakufedhehesha yale ambayo kwamba wayasema kuhusu wenzako, utakuja kuonekana yote unayo wewe. Haya yote ni kwamba Uislamu hautaki sisi tuwe tuna sifa ya kuudhiana. Hautaki Uislamu. Usimuudhi Muislamu mwenzako, usimtie aibu, sababu ukimtia aibu ataudhika, hata kama lile jambo analo, lakini hakukwambia umtangazie. Usifuatilie aibu za mwenzako, sababu kila mmoja ana aibu zake, kila mmoja. Hakuna ambaye kwamba ni mwema kikamilifu, na hakuna ambaye kwamba amali zake zote ni chafu. Hakuna. Tumeshindana tu. Kuna ule ambaye kwamba mema yake ni mengi kuliko maovu, na kuna ule ambaye kwamba maovu yake ni mengi kuliko mema. Lakini kila mmoja kati yetu ana mema na kila mmoja kati yetu ana maovu. Hakuna mwema ambaye kwamba ni 100% huyu ni mwema. Basi tusifuatiliane aibu.
Ndio mwenye kusema akasema, ikiwa una jicho moja ambalo kwamba waona aibu za watu, basi watu wana macho mengi waona aibu zako na wewe, lakini hawajaona shughuli wala nafasi ya kuzungumza yale yako. Mbona wewe uwe na nafasi ya kuzungumza ya wenzako? Yako mwenyewe yameharibika, yako wewe mwenyewe yameharibika, lakini hukae ukayatengeza yako, wakaa ukizungumza ya wenzako. Hiyo nafasi au hiyo nguvu au hizo fikra ambazo kwamba wazitumia kuzungumza ya wenzako, waonaje uzungumze na fikra zako na nafsi yako, utengeze yako ya nafsini mwako? Ikiwa wana ndugu yako Muislamu ameharibikiwa na nyumba yako pia imeharibika, itengeze. Ikiwa wana ndugu yako Muislamu hatulii kazini, hata wewe kazi pia huna, tengeza kazi yako. Ikiwa mwana ndugu yako Muislamu akili hana, hata wewe pia unao wazimu wa sampuli yako, tengeza akili yako. Basi yoyote mwenye kufuatilia aibu za mwenzake, Mwenyezi Mungu naye pia hufuatilia aibu zake. Na anapofuatiliwa mtu aibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko siku Mola atamfedhehesha mbele za watu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yasema katika hadithi, la yadkhulul janna, haingii peponi mtu, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake hana imani naye kwa sababu ya shari zake, huyu haingii peponi, hata akaswali, akafunga, akatoa zaka, akatoa sadaka, akajenga na misikiti, lakini kwa kuwa jirani yake hana imani naye na shari alizokuwa nazo, haingii peponi. Jirani yako hakuamini, hana imani na wewe. Mtume asema, Jibril amenijia asema, ma zala Jibrilu yusini biljar, hakuwata Jibrili kunihusia na jirani mpaka nkadhania kwamba atanirithi ama nitamrithi jirani. Leo jirani yako una shari naye mpaka hana imani na wewe, huwezi kuingia peponi. Ndiyo masahaba walikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwambia Rasulullah, inna fulana, mwanamke fulani kule, tasumu bin nahari wa tusalli bil laili, hufunga mtana kutwa na huswali usiku kucha. Ibada kubwa, swala usiku kucha, huyu halali sababu ya kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mtana kutwa yuwafunga kwenye ibada ya saum. Lakini masahaba waambia Mtume, walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, huyu mwanamke una tabia ya kumuudhi jirani yake na ulimi wake, pamoja na ibada zake, pamoja na swala na funga, lakini kazi yake ni kuwaudhi majirani kwa ulimi. Mtume akamwambia hiya finnar, yuko motoni huyo. Maanake ikiwa ibada zake hazikumpelekea kwenye tabia mzuri, ibada zake hazina faida. Mtume aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, mwamjua nyinyi aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi, man la dirhama lahu wala matah, ni yule ambaye kwamba hana senti, hana chombo, hana chochote. Kwetu sisi huyu ndo twamuona amefilisika. Mtume akasema, almuflisu inda Allah, aliyefilisika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man yati yawma alqiyama, ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama, bisalatin wa zakatin wa saumin wa haji, atakuja ameswali, amefunga, ametoa zaka, amekuja na ibada za haji. Ibada amezifanya nyingi sana. Kwenye jedwali lake ukiangalia la swala, jedwali lake ni zuri. Ukiangalia timetable yake ya saumu ni nzuri, timetable yake ya zaka ni mzuri. Ametoa zaka, ametoa sadaka, amefunga, ameswali, amefanya mema. Lakini pamoja na kufanya mema yote hayo, yati waqad shatama hadha, amekuja amemtukana huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya mtu fulani, wadhalama hadha, amemdhulumu mtu fulani. Basi amemtajia makosa huyu, amemtukana yule, amemdanganya yule, amemsingizia, wakadhafa hadha, amemsingizia yule, amefanya lile kosa lile. Kwa makosa aliyoyafanya mtu huyo, fayuta hadha min hasanatihi, aletwe yule ambaye kwamba alimtukana, alimuudhi kwa matusi, aletwe atwaliwe mema yake aliyoyafanya, zile swala zake na funga zake na zaka zake na hija zake zianze kutwaliwa, alipwe huyu alokuwa akimtukana na matusi akimuudhi nayo.
Wa hadha min hasanatihi, aletwe yule alomwaga damu, alomkera katika maisha yake, akamuudhi, akamuondoa ulimwenguni, pia atolewe mema yake apewe. Aletwe yule alokwenda kumsingizia, pia naye achukuliwe mema yake apewe. Fa in faniya hasanatuhu, mema yake yule bwana yakishaisha, kabla an yuqdha alaihim, kabla ya wale alokwenda kuwadhulumu, alokwenda kuwatukana, alokwenda kuwasingizia, alokwenda kuwaua, hawajamalizika kulipwa, yu'khadhu min khatayahum, yatwaliwe makosa ya hawa alokwenda kuwatukana, kuwatusi, kuwadhulumu, kuwamwaga damu, makosa yake yatwaliwe, apewe yeye. Thumma turiha fi nar, apewe yeye makosa ya wale alokwenda kuwafanyia makosa, atiwe motoni kwa makosa ambayo kwamba hakuyafanya. Hii ndiyo hasara na kufilisika kukubwa. Hukumu na kukuona kwamba mtu alikuwa na wholesale kisha baadaye akawa hana hata shilingi 10 ya kununua kiberiti, si hasara hiyo. Hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufilisika mbele ya Mwenyezi Mungu. Uende una kila aina ya ibada, lakini ukifika mbele yake ulimtukana mtu fulani, ulimdanganya yule, ulimdhulumu huyu, ulimsingizia yule, ulimsema yule vibaya, ulimuua yule. Mema yako yatwaliwe kulipwa hao, kisha maovu yao yapewe wewe uingie nayo motoni. Hiyo ndiyo hasara na kufilisika, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mara nyingine, ndugu yangu Muislamu, waweza kuwa wafanya ibada, lakini kumbe hiyo ibada yako itakwenda kumwingiza mtu mwingine peponi, sio wewe. Wewe ukenda ukaingia motoni kwa madhambi ya huyo mwingine ambaye kwamba ataingia peponi kwa mema yako. Ni kufilisika kukubwa kulioje, ndugu zangu Waislamu. Basi ili tusipate hii hasara ya kufilisia kama huku, tusiudhiane. Kwa sababu unapomuudhi ndugu yako Muislamu, udhiko la aina yoyote, jiandae kwamba siku ya Kiyama utakwenda kumlipa, siku ambayo kwamba hakutokuwa na senti ya kumwambia shika utandai baadaye, hakuna kiwanda mwambie tu kiwanda changu niate nzunguke. Kilichobakia hapo ni wewe na amal zako, mutalipana kwa amal. Umpe amal nzuri aingie peponi, akupe amal zake mbaya uingie motoni. Ikiwa mtu haitaki hasara kama hii, basi jiepushe katika maisha yako, usimuudhi ndugu yako Muislamu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.